Kikao cha baraza la madiwani kujadili hoja zilizoibuliwa na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, ambapo katika kikao hiki mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda ameonyesha kukasirishwa na kitendo cha watumishi wa halmashauri hii kugushi nyaraka za mishahara ili waweze kujipatia mkopo, ambapo zaidi ya shilingi milioni 200 zilikopwa na watumishi hao katika taasisi za benki na hazijarejeshwa.
Halmashauri ilikuwa na jumla ya hoja 91 ikijumuisha hoja 11 za mradi wa mfuko wa pamoja wa afya HBF na hoja mbili za mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hata hivyo, baada ya kupitia majibu ya management na kufanya uhakiki, hoja 59 zilifungwa na hoja 32 bado zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali katika halmashauri yetu pamoja ifuatayo. Mosi, watumishi 23 walioghushi nyaraka za mishahara, yani salary slip, na kujipatia mikopo kwa ajili ya udanganyifu, hali iliyosababisha taasisi za fedha zilizokopesha benki, yani CRDB pamoja na NMB, kushindwa kurejesha shilingi milioni 277 315 427. Madiwani hawa, na naona madiwani wengi ya kina mama, wakaenda na option ya tatu, kukatwa mishahara kwa miaka 3. Lakini pia Lord Mayor ukaongeza adhabu nyingine, wasiguse mifumo yoyote katika maisha yao yote ya utumishi wa umma. Bado naendelea kufikiria ili hii adhabu ya madiwani, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mkuu wa mkoa, mimi ndo mwenye mkoa. Nikilala kesho nikiitisha presi kuwafukuza wote ninawatoa.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Simiyu akatumia baraza hili kutangaza kiama kwa afisa utumishi aliyeshiriki kumstaafisha mtumishi kinyume cha utaratibu.
Amepata mafao yake milioni 72, alafu katika milioni 72 mumekata kwa sababu mnashirikiana na wanaokopesha mikopo umiza, wamechukua milioni 70, alafu yeye anabaki na milioni 2 tu. Nyinyi muna dhambi kwa Mungu. Wale afisa utumishi ambaye alihusika kujaza hizo fomu PSSF, kama kuna mtu ambaye ameshiriki huo unyama, ninatamka nitawachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Tunataka tukomeshe udhalimu huu.
Watumishi wa umma wamehimizwa kutekeleza wajibu wao ili kumaliza kabisa hoja za mkaguzi wa hesabu za serikali. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.